Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, darsa nambari 34. Kichwa cha habari cha darsa yetu ni Baghdad. Baghdad, kipande cha pili. Baghdad, tulisoma Baghdad kipande cha kwanza katika darsa nambari 33. Baghdad kama tulivyoeleza ni asimatu jumhuriyati Iraq, ni mji mkuu wa jamhuri ya Iraki Baghdad. Lamma stawla at-Turku, pindi walipotawalia Waturuki, ala madinati Baghdad, katika mji wa Baghdad, akhadhat alhayatu, yakawa maisha tadibu fiha, yanatambaa ndani yake, wannasu, na watu, yatawafaduna alaiha, wanakuja juu yake, asa huenda an tauda ilaiha, ikarudi humo, makanatuha, sehemu yake, albaida, iliyopita, fi tijara, katika biashara, lianna mawqi'aha, kwa sababu hakika ya sehemu yake, ala nahri Dajla, ipo katika mto wa Dajla, bilqurbi min alkhalij alfarisi, kwa karibu na mkondo wa Alfarisi, yajaluha markazan, anaijalia wanaifanya kuwa ni kituo markaz, litabaduli khairati sharq, kwa ajili ya kubadilishana khairi mbalimbali za mashariki walgharbi, na magharibi. Waqad baqiya an-nazru al-yasir, na kwa hakika mbakia mapungufu madogo, min athari majdiha, kutokana na athari au katika athari ya majdiha, cheo chake, ad-daris, kilichofutika, kaqabri al-imamain, kama vile makaburi ya maimamu wawili, Abi Hanifata an-Nu'man, Abi Hanifata an-Nu'man wa Abi Musa al-Kadhim, Abi Musa al-Kadhim radiyallahu anhuma, Allah waridhie, wa juz'in min as-suri ash-sharqi, na sehemu katika fensi ya mashariki, alladhi, ambayo kana tuluhu, ilikuwa urefu wake 7000 min al-amtar, mita 7000, wartifauhu, na urefu wake nahwa 30, kiasi cha 30. Banahu al-Khalifatu Ahmad an-Nasir, amejenga kiongozi Ahmad an-Nasir, wajaala alayhi, na amejalia juu yake adrajan idda, ngome nyingi, wahatahu, na amezungushia bikhandaqin wasi, andaki pana, lisaddi al-adu anha, kwa ajili ya kumzuia adui kutokana na ngome hiyo. Waqad hadama, na kwa hakika amebomoa, jullu hadha asur, sehemu kubwa, jullu, sehemu kubwa ya fensi hii. Midhat Basha, huyo Midhat Basha ambaye ni jina la mtu, ahadu ulati Turk, ni mmoja kati ya viongozi wa Turuki, fi awakhir alqarni athalith ashara lilhijra, mwishoni mwa karne ya 13 Hijria. Walam yabqa minhu, na wala ijabakia katika sehemu hiyo, illa juz'un saghir, isipokuwa sehemu ndogo. Jaaluhu, wameijalia makhzanan, kuwa ni makhzan lilbarud, ya baruti, wamejalia kuwa ni makhzan ya baruti, yani hifadha ya baruti. Wa alayhi, na juu yake, kitabatun baqiya, kuna maandishi yaliyobakia. Hadha nasuha, hii ni nafsi yake, yani tamko lake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail, na pindi alipoinua Ibrahim nguzo katika nyumba na Ismail. Rabbana, ye Mola wetu, taqabbal minna, kubali kutoka kwetu, innaka anta as-sami'u al-alim, hakika ya wewe ni msikivu mjuzi. Hadha ma amara bi'amali, hiki ndio kile ambacho amekiamrisha kukifanya sayyiduna, bwana wetu, wa maulana al-imam al-muftarad, mwenye kuheshimiwa, al-muftarad, mwenye kuheshimiwa, at-ta'a, mtiifu, mwenye kutiiwa, mtiifu, ala kafati al-anam, kwa walimwengu wote. Abu al-Abbas Ahmad an-Nasir lidinillah, amirul mu'minin, kiongozi wa waumini, wa khalifatu rabbil alamin, na kiongozi wa Mola wa walimwengu. Wa hujjatullahi azza wa jal, na hoja ya Allah azza wa jal, ala alkhalqi ajma'in, kwa viumbe wote, ala alkhalqi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi, sala za Allah na salamu ziwe juu yake, Wa ala abaihi at-tahirin, na juu ya baba zake waliotahara. Wala zalat da'watuhu, na wala iliacha kuwa da'wa yake alhadi, yani kuongoza, ala biqa'i alhaqi manaran, katika nyanja za haki kuwa ni manaran, mnara, manaran, mnara au allau, mwangaza, sengine mwangaza au mnara. Wal khalaiq, na viumbe, laha, kwa da'wa hiyo, atba'an, ni wafuasi, wa ansaran, wa nusuruji, wa ta'atuhu almuftarada, na taa yake yenye kuheshimiwa, lilmuminin, kwa waumini, asma'an, ni wasikivu, wa ansaran, ni wanusuruji. Wafaqa alfaragh, imewafiki kumalizika, fi sana, katika mwaka 18 wa 600, katika mwaka 612. Wa salatuhu, na sala zake, ala sayyidina Muhammad, mwendee bwana wetu Muhammad annabii wa alihi, na watu zake, at-tayyibin, walio wazuri, at-tahirin, walio tahara. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.